Sasa wewe mke wako kuheshimu kwa kipi? Akisema naomba ya mafuta sina. Ana nini sina. Sina. Mwisho anajiuliza nimeolewa na John sina. Nimeolewa na nani? Yaani yeye kila kitu sina. Sina. Nasema huyu mwanamieleka nimempata wapi John sina?
Okay. Leo tutaongelea kuhusu boy child relationship. And in boy child relationship kuna, acha leo tuongelee kuhusu boy. Maboy. Wakati unaona hii time yenye unakatia dem, Unakatia dem, hata kama atakusumbua hapa na hapa ni sawa. Ataingia box baadaye. Utamwomba picha atakupa, ameshuka vizuri, amevaa vizuri. Mwenyewe anameremeta kweli kweli. Utamuuliza una mtu? Atakwambia hapana, sina mtu. Ah, unajua hapo nafasi ninayo. Anakwambia ama akwambie naam, nina mtu. Sasa utafanya juu chini uone wataachana na mtu wake, labda walikuwa na scandals wameachana ama wameachana juzi, kwa sababu sasa anakwambia mimi sina mtu. Lakini ukimwangalia mwenyewe mali ni safi. Mwenyewe yuko sawa. First meeting umekubali. Yaani roho imejipa. Ha. Baada ya mwezi au miezi miwili, msichana anaanza kutembelea huku nje, sijui anakaa vipi vipi. Ha! Kwani wewe unamwekaje? Sasa msichana utamuuliza, baby, baby, tumie picha. Picha anakutumia ni kama mtu ambaye anaishi ushago huko bara. Kumbe yako town tu. Sasa ndio ushangae, kwani msichana vipi? Kwani hawezi jimaintain, hawezi jiweka? Wewe wakati ulimuona akishuka vizuri akifanya nini? Unamwambia I love you kila wakati, I love you. Baba, nataka nikwambie neno moja upo. I love you sio chakula. Kitu kingine. Unamwambia baby, nini mbaya? Nywele yangu yaniuma, mbona sijasonga kwa muda mrefu? Lakini wewe kazi yako utakazana hapo na I love you, baba. I love you sio chakula. Kila wakati baby umekula nini? Umekula ugali nyama, umekula ugali sukuma, umekula ugali samaki. Haya, siku moja utamuuliza kama vile umezoea. Wakati unauliza mtu umekula nini, akili yako iko wapi? Kwa sababu ukimuuliza umekula nini, inafaa kuwa unajua kama hajala, uone vile atakula. Lakini ati umekula nini? Mimi hata sijakula kitu leo, niko ndara ndara, sina lolote. Hana mbele wala nyuma. Wewe uko hapo kazi yako kumwambia I love you, baba. I love you sio chakula. Mwambie I love you, bado msaidie, mwambie ah, usijali kesho itapatikana. Itapatikana wapi? Unataka ipatikane wapi? I love you sio chakula. Kila wakati wewe njoo kwangu, njoo kwangu, unaweza mtumia fare lakini pesa kitu kingine humtumii. Wewe kazi yako unataka kukula badala yeye pia akule. I love you sio chakula. Ni nini nyingine unajua ambayo labda I love you pia sio chakula? Eh? Ah, asanteni sana wafans, muendelee kushare clip yangu, muendelee kusubscribe, muendelee kufanya kukua pamoja nami, muendelee kuniadvise. Napenda sana mnaponi advise inbox pale WhatsApp. Napenda sana mnapo comment kwa clip zangu. Asanteni sana. Lakini mjue ya kwamba I love you sio chakula. Bye bye.